Kwa nini hamshtuki? Mtu anakuja amebeba mabomu, anakatisha mpakani na ana uraia pacha wa nchi moja jirani na nchi moja ya majuu, ana mabomu, anakatisha, anaingia nchini kwetu. Anaulizwa, unakuja na mabomu haya yote huku kwetu kufanya nini? Anasema kwa sababu tumeambiwa kuna hali sio nzuri sana Tanzania, nimeenda kujilinda. Kama hali si nzuri sana, unaenda kufanya nini? Anakuja na mabomu. Hivi mmefuatilia kati ya mle vurugu zilipokuwa zinaendelea, mmefuatilia muone wangapi walikuwa na silaha? Mnagombanishwa tu na polisi. Hivi mnajua polisi waliodhurika ni wangapi? Hivi mnajua vyombo waliodhurika ni wangapi? Mnajua wangapi mle walikuwa na silaha? Hivi mnajua wangapi mle hata Kiswahili walikuwa waongei? Na mnachochewa muende tena. Wanajua mkishafika kiasi cha kuuana hamtaaminiana. Wanawategea pale, wanajua mkishafika pale mtachukiana. Mkishamwaga damu ni unrepairable, ile haina fidia, hairejei tena. Anakatiza na mabomu. Watanzania, kataeni hiyo njia. Kuna kitu mnachezewa. Hiyo sio siasa. Mtu kukatiza na mabomu wala sio siasa. Angekatiza nayo likitokea mahali fulani hivi na watu wakadhurika, wanawahi wenyewe kuandika hiyo ni serikali. Tulieni, kuweni watulivu, kuweni watulivu, kataeni kupelekwa kwenye uelekeo huo. Na wanaowapeleka, wanaoandika watoto wenu, nendeni pale, nendeni pale, nendeni pale, wao na watoto wao hawako hata hapa nchini. Wanajua waliowatuma wengine wana mabomu. Tangu lini Watanzania tumekuwa mtu binafsi unajilinda na mabomu? Tangu lini?
Hizi hapa ni kauli za Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba ambaye alikuwa anahutubia wa taifa kuhusiana na mustakabali wa nchi sasa hivi, lakini pia amezungumzia kuhusiana na swala la mwanajeshi ambaye alikamatwa kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania akiwa anasafirisha mabomu na alikuwa anaelekea Tanzania kwa nia ambayo ilikuwa haijulikani. Sasa kwa upande wa waziri mkuu anasema kwamba kuna namna ambavyo Watanzania wanajaribu kulishwa matango pori, sijui unanielewa vizuri, yani kuna namna ambavyo wanajaribu kupewa ujumbe na kujaribu kama kuchochewa fulani hivi waweze kuiharibu nchi yao, na huu ni mpango wa watu ambao hajataja ni watu gani ambao wanapambana kabisa kuishusha Tanzania kwa kila engo. Sasa kingine ambacho amekisema ni kwamba wengi wanawashambulia polisi tu kwamba waliwaua raia wengi sana kwa mujibu wa taarifa za CNN, lakini anasema kwamba hivi unajua ni polisi wangapi ambao waliuawa kupitia maandamano hayo? Anajua kwamba wengi wanajaribu kutoa maumivu yao kwa Watanzania tu, lakini wengi hawaangalii maumivu ambayo pia polisi waliyapata, polisi ambao waliuawa kupitia maandamano ambayo yalikuwa yanafanyika. Lakini swala la kujiuliza ni kwamba kuhusiana na idadi ya polisi ambao walifariki, nadhani kwamba ni jukumu la serikali kuja kuwaelezea Watanzania wajue kwamba kulikuwa na idadi hii ya polisi, na pia waeleze polisi hao waliuawa kutokana na nini, kutokana na wao wenyewe risasi ambazo zilikuwa zinawakosa wananchi zinawapata polisi wenyewe kwa wenyewe, ama inakuwaje? Unakumbuka Mange Kimambi pia alikuwa amezungumza kwamba polisi walikuwa wanauawa na wanajeshi, na wanajeshi ambao walikuwa wapendezwe na namna ambavyo polisi walikuwa wanaendesha ama walikuwa wanadhibiti maandamano hayo, kitu ambacho serikali haijaja kukanusha. Sasa hii kidogo inazidi kuwapa ukakasi wa Tanzania kuweza kuelewa kwamba huu uuaji ama mauaji ambayo yalikuwa yanatokea, nani ambaye alikuwa anayatekeleza. Mange Kimambi alifungua kuhusiana na polisi kukabiliana na ama kama kuwa na bifu hivi na wanajeshi. Sasa hivi ni vita ambavyo watu wengi hawaelewi, lakini pia kuhusiana na idadi ya raia ambao walifariki, nadhani kwamba ni jukumu la serikali kuweza kueleza kwamba raia waliofariki idadi yao ni hii na kilichowaua ama walifariki kutokana na hiki, lakini pia ni jukumu lao kuweza kutuambia kwamba polisi ambao walifariki ilikuwa ni idadi fulani na kilichowaua polisi hao ni hiki na hiki. Sasa hapa kwa namna ambavyo amefunguka, nadhani kwamba amejaribu kuegemea upande tu wa wananchi, kutaka kuwa considerate upande wa Serikali wakati serikali haijatoa takwimu ambazo wananchi wanataka kuzijua kuhusiana na kilichofanyika na waliouawa katika maandamano ya Oktoba 29. Kwa hizi kauli ambazo amezitoa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, nadhani kwamba na wewe pia unaweza kuwa na maoni yako. Unaweza ka drop kwenye uwanja wa comment pale chini uniambie what do you think about this?